Kwa hivyo huku sisi ninachotaka kusema katika chama tunajitoa kuwashawishi watu ili tushinde. Tukisha kushinda sisi yetu yea tunafurahi kweli kweli sana. Ukitukuta huku na magari yetu tunakwenda huku na huku, tunapuliza mavuvuzela hatari. Unaweza ukasema wale da aisee wanachukua hela za chama wale. Halafu imejengeka dhana mneki, sijui imetoka wapi, kwamba watu wa CCM wanakula hao. Yaani kuna dhana mkurugenzi, unajua ya ajabu sana, CCM. Yaani ile mkipita unasema unaona washachukua chawa tayari. Wale unaona wale pale wanagawana tu. Sasa na hizi bendera zikipepewa, najua zile kila ikifanya hivi basi kuna milioni zinaingia ingia za siku njema ndani ya gari. Ta, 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 ta. Na hivi tulivyokuwa wepesi wa kuridhika na haya matatizo ya matumbo sasa hivi hajulikani nani mwanamke wala mwanamume, ni shida. Watu wote tuna matumbo. Shida moja kwa moja. Basi ukionekana na umepiga pasi unaonekana unazo tu, unazo tu. Unazo tu. Lakini ndugu zangu watendaji, nyie sichekesha, hakuna kitu dhidi ya kujitolea, dhidi ya kujitoa. Mkurugenzi huyu anapataga shida akiwa na jambo la dharura kunipigia, anapiga simu hii hapati mpaka ile simu ya chama akipiga, na akipiga ile tu saa zake ngombe, habari za chama, namwambia bwana, mimi niko za shambani kwa. Tunaenda kwenye kilimo, wanaenda kilimo, wenye uvuvi uvuvi, wenye kazi nyingine wanafanya, lakini bado tunajitoa ndani ya chama chetu cha Mapinduzi. Tunafanya hii, nirudie tena, kwa kuwalindia kibarua chenu. Yaani haya tunayofanya sisi kwa shawishi watu wakipigie kura Chama cha Mapinduzi, tuna riski nyinyi muendelee kuwepo ndani ya nafasi zenu. Tunachotaka sisi, tekelezeni wajibu wenu mule ambapo mmeambiwa mtekeleze zile shughuli. Kutozifanya kwa moyo zinasababisha wananchi wachukie. Chama cha Mapinduzi pale kinapochukiwa si kwa sababu ya chama. Mkurugenzi, sisi hatushughuliki kujenga barabara sisi ndani ya chama. Sisi hamna mtaalamu. Kama ni mtaalamu ni kazi yake tu. Lakini ukisikia mtu wa sehemu anasema hatuitaki Chama cha Mapinduzi, ukimwambia kwa sababu gani, anakuambia mtaro ule pale. Bila kujenga ule mtaro sisi hatutoi kura. Unaona tunavyoadhibiwa sisi. Anasema kabisa mtaro ule usipojengwa hatukipigii kura Chama cha Mapinduzi. Sisi hatujengi mtaro. Ndio maana tunapokuja humu tunasema kwamba jamani, haiwezekani. Nyie mnapokea mishahara, mishahara hii kwa kazi mliomba wenyewe, itekelezeni vizuri. Ifanyeni kwa weledi, ifanyeni kwa taaluma zenu. Mheshimiwa Mkurugenzi, tujitahidi sana kuzisimamia hizi barabara za TANROADS. Zinatutia aibu. Kiraka kikiwekwa leo, kesho kutwa hapo hapo kimetoka tena, kimebanduka. Yaani wala sio eneo jipya. Pale pale. Watakuja tena na lami, wanaweka vizuri, wanakuja wanashindia, ikikaa wiki ukija imetoka tena. Hela za wavuja jasho zinakwenda. Watu wanakuja wanapata shida. Kwa hiyo mimi niwaombe sana watendaji, nendeni mkatekeleze wajibu wenu.
Awali ya yote, na mimi kwanza nipenda kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametukutanisha hapa kwa pamoja, lakini nimpongeze Mheshimiwa DC na mkurugenzi kwa utaratibu wa kuwasilisha taarifa ya utekelezaji wa ilani kwenye chama. Hongereni sana. Na hii inaonekana ni mara ya pili mimi nimehudhuria kikao hicho. Na jambo kubwa ambalo umelizungumzia hapa, kwanza nimekusikia mwenyewe kwa kauli yako kwamba serikali na chama ni maji na samaki. Kwa hiyo hilo ni hongera, na kwa sababu tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, ni matumaini yetu kati ya viongozi wa serikali na chama twende pamoja ili tuhakikishe kwamba Kigamboni inaendelea kuwa ngome kuu ya Mapinduzi.